Coach, cha kwanza pole kwa mchezo. Mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
Nafikiri mchezo imekuwa sawa. Nafikiri first half tumeweza kucontrol game, second half tumeweza control game, but now after mistake hiyo tumefanya wakakomboa, nikaona vijana wangu wote wamerudi, motisha yao imerudi chini, but haifai kuwa hivyo kwa sababu hata mkifungwa bado ilikuwa very early in the game. Tulikuwa na almost 25 to 30 minutes zile tungeweza maintain focus yetu ingekuwa tu sawa.
Coach, unajilaumu kutokana na nafasi tatu zaidi ya kutengeneza kipindi cha kwanza?
Saa zingine unaweza jilaumu kama coach, but at the end of the day ni players ndio wanacheza, so unaweza wafundisha, unaweza waambia kila kitu, unaweza prepare, but the moment wameingia wa kiwanja wasipofanya hivyo then inakuwa ni wewe, but ni ukweli. So nafikiri ni kazi yetu, ni kazi yetu, kwa sababu wasipocheza vizuri mara mingi ni sisi, wakishinda ni hao, so tuna take blame for the game, but najua bado kuna time. Bado.
Michezo miwili umepoteza yote, alama 0, lakini ukiangalia kiwanjani mpira unatembea, finishing bado inakuumiza kichwa.
Ni vile tu nilikuambia, tukianza nafikiri kukosa hao wachezaji saizi ni wasaba, walikuwa wa 10, at least tukapata nafasi ya wengine wawili leo, so bado tuko na players wa saba wako nje, wakiingia wengine ni wanachezea timu zao za taifa, so nafikiri wakiingia watatusaidia.
Kila la heri coach kwenye michezo inayofuata.
Haya, asante.
Coach Ezekiel Odigiano akiweza kuzungumza kwa wakati huu, lakini kwa wakati huu hapa naungana na Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola. Jambo la kwanza lazima tusalimiane. Assalamu alaikum coach.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari.
Salama, hongera sana kwa mchezo, alama tatu muhimu zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kubwa. Kipi kipindi cha pili uliwaambia wachezaji wako na kuja kupata alama tatu muhimu?
Kwanza wale yote alhamdulillah, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale iliyotokea. Haikuwa mechi rahisi. Uliona kabisa first half walijaribu kudominate mpira opponent wetu na walitengeneza nafasi hawakuzitumia, lakini na sisi pia second half tujaribu kupush na tukapata ile nafasi, lakini kubwa ni kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata, niwashukuru vijana wangu kwa kazi ngumu walioifanya na mwisho yote kupata alama tatu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba katika mechi ya leo ambayo tumeicheza, unajua kabisa mechi pamoja na kushinda, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza na kuona. Kwa hiyo kila mechi inapochezwa ni kama uko darasani unajifunza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona ambavyo tunaenda kufanyia kazi ili viwe vizuri zaidi, na yale mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi ili angalau tuone kwamba tunapocheza mechi kama hizi basi kama kuna uwezekano wa kuzimaliza mapema tuzimalize. Lakini hiyo ndio kazi yetu kama mwalimu, tutaenda kufanya kazi na technical bench yangu. Lakini yote kwa yote niwapongeze wana Ruangwa, wana Namungo kwa support yao nzuri. Mwisho wa yote tunaenda kujipanga na mchezo ujao.
Coach, inawezekana kipindi cha kwanza ilikuwa ni bahati kwako kwa matengenezo ambayo Tanzania Prisons walitengeneza nafasi lakini hawakuweza kuzitumia.
Ni kweli naweza kusema hivyo, lakini siku zote mchezo wa mpira lazima ufunge. Kwa hiyo kama ufungi ukaja ukafungwa, wewe ndio umefungwa. Kwa hiyo ni muhimu kwa sisi walimu tunapotengeneza, wachezaji wanapotengeneza nafasi za kufunga ni vizuri kuzitumia, kwa sababu the end of the day ni kama unavyoona wametengeneza nafasi hawakuzitumia. Tumepata nafasi, tumepata, mwisho ya yote tulishinda ni sisi. Lakini yote kwa yote ni sehemu ya mpira. Tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanyia kazi ile mapungufu yote na kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri na mechi zilizo mbele yetu.
Shukrani sana coach, na liongelee kidogo hapa mchezaji wako Fabrice Ngoy wa Ngoi yupo hapa, amefunga bonge moja la bao. Na sogea hapa Ngoy kidogo, na enzi zako na wewe yale kwa mambo yako. Nalizungumzaje bao alifunga Fabrice Ngoy?
Ni kweli, kwanza nimpongeze na kati na msubstitute kuingia, muulize hata mwenyewe nilimwambia nini.
Kocha alikwambia nini Fabrice? Angalia pale kidogo.
Kocha aliniambia utafunga kwa sababu na muda ule niliingia nilipata chance lakini sikuitumia vizuri. Tukarudi vyumbani, kocha ananiambia utafunga tu mwanangu, jichangamusha. Na motivation tuliingia nao kipindi cha pili, tulikuwa namna yote tupate bao, na Mwenyezi Mungu akajalia tukapata bao.
Coach, hebu lizungumzie, ulikuwa mshambuliaji kipindi chako na lile bao jinsi Fabrice alivyolifunga.
This is classical, amefunga goli katika mazingira magumu sana. Umeona amepiga bicycle kick, lakini mwisho wa yote tumepata goli. Nimpongeze, lakini imeshapita, aendelee kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi zijazo.
Imekukumbusha kitu?
Imenikumbusha kitu kwa sababu umati wote uliouona huu ulikuwa unahitaji yale matokeo. Kwa hiyo mwisho ya yote, pamoja na kwamba yeye ndio shujaa wetu wa leo, lakini ametufanya sisi wote kuwa mashujaa. Nampongeza sana.
Shukrani sana Fabrice, kila la heri katika michezo inayofuata.
Asante.
Asante. Naam, ni kocha Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia pamoja na Fabrice Ngoy wa Ngoi. Kumbuka ndio mchezaji alifunga bao pekee katika siku hii hapa ya leo, lakini kwa wakati huu hapa zoezi linaloendelea ni kukabidhiwa kwa man of the match, na si mwingine bali ni mlinzi wa kimataifa kutokea nchini Ghana, Daniel Amo, ambaye ndio man of the match katika mchezo wa leo, akikabidhiwa tuzo kutokea kwa wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania NBC. Daniel Amo, nyota wa zamani wa Medeama kutokea nchini Ghana, amepita pia katika kikosi cha Azam Football Club na sasa huu ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi cha Namungo Football Club akiwa anakabidhiwa tuzo yake kama man of the match. Miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu ni kwamba Namungo Football Club michezo yote miwili mfululizo wao wameweza kutoa man of the match. Mchezo uliopita dhidi ya Pamba Jiji Football Club alikuwa ni Cyprian Kipenye, lakini mechi ya pili hii leo anatoka tena kwa upande wa Namungo Football Club, na hapo kama unavyoona akiwa ameshika tuzo yake tam kabisa kweli kweli. Lakini kwa wakati huu hapa niweze kusema kwamba kutokea hapa katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa, mchezo ukimalizika Namungo Football Club the Southern Killers wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 na kufikisha alama 4 mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa niaba ya wote ambao wamefanya matangazo haya kwenda sawa bin sawia, mimi ni Saidi Salim Msumi na nikurudishe moja kwa moja katika studio zetu za Tabata TOT kwako Kennedy Moses kwa matangazo zaidi.